Misaada ya wataalamu wa afya ni miongoni mwa maeneo yanayotoa kilio cha kutaka vifaa madhubuti ili kuwalinda wakati wakijitoa kuokoa maisha.
Niendelee kuwaomba serikali lakini pia na wadau waendelee kutusupport, kutupa vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuhudumia hao wagonjwa. Lakini pia kwa wananchi, mkuu wa mkoa amesema tuendelee kuchukua tahadhari.
Watu, mashirika na taasisi mbalimbali zimeanza kuwezesha upatikanaji wa vifaa muhimu kukabiliana na maambukizi pamoja na kuwezesha utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Viongozi wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wamekuwa wakipokea misaada mbalimbali ili kuongeza nguvu katika kudhibiti COVID-19.
Kwenu wadau, kwenu wafanyabiashara, kwenu wapenda maendeleo, kwenu mnaoudhika jambo hili kuendelea, mliotoa michango yenu kwa kuchangia kuisaidia serikali kuongeza upana wa mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu kwa kutoa michango yenu ya dhati kabisa, tena mikubwa ambayo sisi kama serikali hatukufikiria. Nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, lakini na Watanzania wote kuwashukuru sana sana.
Jiji la Dar es Salaam ambalo linaongoza kwa visa vya maambukizi ya COVID-19, mamlaka jijini humo zimetakiwa kudhibiti mikusanyiko isiyo ya lazima.
Kwa wenye viti wote wa mitaa, na watakeni kupitia kamati zenu za ulinzi na usalama za mitaa kuhakikisha huko mitaani hakuna magenge yasiyokuwa na tija. Tumeruhusu watu wa kufanya kazi, sio wazurulaji na wala sio wanaojikusanya kwenye vikundi vya kucheza mipira isiyokuwa na tija, wanaokesha kwenye vijio pasipokuwa na sababu.
Tayari Tanzania imeanza kushuhudia athari za maambukizi ya virusi vya corona katika maeneo mbalimbali ikiwemo kupanda kwa bei za bidhaa kama vile sukari. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.